Asante. Kwa majina naitwa Emelia Naiso Mwakyoma. Mimi ndiye niliyechaguliwa na mkutano mkuu wa UWT mkoa wa Songwe kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake UWT Chama cha Mapinduzi. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nikizungumzia kuhusu uchaguzi. Uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi umeendeshwa kidemokrasia. Chama chetu kinaendesha chaguzi zake kidemokrasia. Kwa hiyo mimi nilipouangalia ule uchaguzi, kwanza umeendeshwa kwa haki, wapiga kura wamepiga kura kwa utulivu, kila mmoja ameridhika. Na mimi nimeona kila mmoja ameridhika kwa sababu tulikuwa tunaangalia wanavyopiga kura, wanavyohesabiwa, wanavyopewa makaratasi, tunavyohesabu kura, kila kitu kimeenda kwa haki. Kwa mimi nimeridhika na matokeo yaliyotokea na ambayo mimi nimeibuka kidedea katika nafasi ya uwenyekiti wa UWT mkoa wa Songwe.
Unawaambia nini sasa waliokupa ridhaa?
Walionipa ridhaa ninawaambia kuwatumikia, kwanza kuwatumikia kwa sababu wamenichagua ili mimi nitumike kwenye jumuiya. Kama jumuiya ya wanawake tunao mambo mengi ambayo tunataka kuyafanya, lakini kubwa zaidi mimi nitafanya ziara kwenye kata kwa ajili ya kuangalia changamoto zinazowapata. Nitajitahidi kufuatilia mikopo ambayo inatolewa na serikali kwa vikundi vya wanawake. Nitafuatilia vikundi vinavyofanya kazi, kama vifanye kazi natia moyo ili waweze kufanya kazi. Vile vile tutaandaa semina mbalimbali ambazo watafundishwa wanawake kwa ajili ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni upana, una upana wake, una mambo mengi, una mambo ya ufugaji, una mambo ya kilimo, una mambo ya ususi. Kwa hiyo kwa upana wake huo huo ndio ambao sisi kama wanawake wa mkoa wa Songwe tunatamani kwamba mimi nikiwa mwenyekiti wao nijitahidi sana kutafuta zile semina ili wanawake waweze kuinuka kiuchumi, waweze kuwa na uelewa mpana katika mambo mbalimbali. Yapo mambo pia mambo ya afya. Hayo pia tunaweza tukatafuta hata madaktari wakatufundisha mambo ya afya ili tuweze kujikinga na kuepukana na mambo ambayo yanaweza kiafya yanaweza akatusaidia sisi kusogeza siku tunazoishi hapa duniani.